Yeah, what's up, what's up, what's up? Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa niko na Kibegi naye amejitokeza ila kwa jioni sana. Naona leo kajitokeza kuja kuipa timu yake support. Najua Simba leo anacheza na Mtibwa Sugar. Mo vipi?
Kama kawa kama kawaida, Ali Kiumbe hapa, mzee kibegi cha makombe cha wanasimba kindakindaki. Unstoppable, nyama ni mwingi, tuko hapa kwa ajili ya chama letu. Hatuwezi kuliacha, tunapitia kipindi ambacho si kizuri, lakini chama letu tunalo moja kwa moja kwa sababu sisi ndio mashabiki bomba wenye tuzo bana. Naam.
Tuje tu tathmini ya mchezo wa leo. Nafahamu Mtibwa amecheza game kadhaa na nyinyi vile vile Simba mmecheza game kadhaa. Unadhani ugumu wa mechi leo utakuwa kipande kipi cha uwanja?
Game itakuwa ngumu kwa sababu Mtibwa japo kwamba anashuka daraja, lakini anaonyesha kabisa anatamani kumfunga Simba na ni fainali kwake yeye. Kwa hiyo naamini kabisa game itakuwa tafu, lakini kwa sababu tuna kocha mpira sasa hivi Mgunda hajawahi kutuangusha, ndio mechi zake hizo. Kwa hiyo tunaamini kabisa matokeo yatakuwa mazuri. Cha muhimu ni pointi tatu, kwa sababu game sasa hivi game kila timu ni ngumu sasa hivi, unaelewa? Timu zimekuwa ngumu, lakini tunaamini pointi tatu muhimu. Hawa vijana japokuwa wana hasira, wana nini, wanaangalia hali zao kwamba wanashuka daraja, lakini sisi tutapita nao namna hiyo, hatutokuwa na huruma kwa sababu Simba sasa hivi naye kwa mechi zilizobaki hatuna cha kupoteza.
Ukija kwa kuondoka mara baada ya kuondoka kwa Abdelhak Benchikha, kuna kitu gani ambacho kimepungua kwa Simba, au labda unaona Mgunda alivyochukua timu kuna kitu kimeongezeka?
Kwanza ni mimi katika upande wa Abdelhak Benchikha niseme tu kwamba alikuwa ni kocha, lakini Mgunda ni kocha mzuri na anajua mpira wa Kiafrika, anajua mpira huu wa kibongo, kwa hiyo naamini kabisa amebadilisha kitu fulani. Lakini Abdelhak Benchikha tumeona sababu zake, yani Mgunda anapewa timu kipindi ikiwa na hali ngumu sana, umeshaelewa? Kwa sasa hivi Simba ina hali ngumu, ndio maana amepewa Mgunda na Mgunda atafanya mambo. Tunamwamini Mgunda. Tunaamini pointi tatu muhimu, lazima kitu kitaendelea leo. Kuna jambo kubwa linakuja.
Na nadhani mnaenda kutetea ubingwa wa NBC au tayari mshakata tamaa?
Kwenye ubingwa tayari tushakata tamaa. Sasa hivi tunaitafuta nafasi ya pili. Kwenye ubingwa hiyo itakuwa ni ndoto tena. Sasa hivi nafasi ya pili ndo tunaiangalia bwana kwa jicho lote. Tukishindwa hapo basi fresh tu, lakini tuko pamoja na chama letu.
Za ndani Kibu unasikia? Za ndani zinadhani unazijua?
Ni mchezaji ambaye pia anatafuta ugali wake, kwa hiyo popote anapoona kuna kambi anaweza akaishi, lakini sisi kama mashabiki ndo tunabaki na timu. Wachezaji ni sehemu ya kupita. Tumeshaelewa, walishapita wachezaji kibao na wazuri ndani ya Simba. Wana tulishawasahau. Kwa hiyo ukimwona Kibu ameondoka basi ujue alikuwa ameshikilia nafasi ya mchezaji mwingine na atakuja naye pia atakava katika hiyo nafasi. Ndio hivyo, mchezo wa mpira ndio uko hivyo. Timu ni timu, timu wachezaji wanaondoka, lakini wenye timu yao tunabaki kama kawaida.
Ila Kibu amepambana sana. Akiondoka uone kama kuna pengo.
Nasema hivi, yani katika sekta ya kwamba mchezaji akiwa ndani ya Simba analipo ujue, si achezi bure ujue. Kwa hiyo anapoona kabisa kwamba hii, kwa sababu sisi ndo tunamdai Simba. Sisi ndo Kibu tunamdai kwa sababu amecheza ndani ya misimu hii hapo, pia tumekwisha poteza baadhi ya vikombe, kwa maana yake tunamdai. Kama ameonyesha ni kwamba ni mchezaji ambaye anapambana, lakini kwa sababu hatujapata tunachokitaka basi ni tunaamini kwamba kaferi. Umeshaelewa. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ambayo anaonyesha kabisa yeye kwamba kuna namna ambayo yeye anatafuta maisha yake, basi fresh. Sisi Simba tumekunjua nafsi kabisa, lakini tunamhitaji, lakini kama kuna namna anaitaka kuishi fresh. Yani mchezaji kupita Simba au kupita klabu yoyote ni kitu cha kawaida, au ni watu ambao wanatafuta maslahi yao.
Tumalize na hili leo, Mtibwa anakufa ngapi hapa?
Mtibwa bana, sisi tunaangalia pointi tatu. Sasa hivi tukianza kukadiria magoli kwa sasa hivi Simba yetu hii hapana. Tunatafuta pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo huiamini Simba?
Tunaiamini, tunaamini kikubwa ni kwamba tunatafuta pointi tatu bro.
Okay, shukrani sana.
Pamoja sana.